Familia tofauti nchini zinauguza makovu ya janga hili la COVID-19, hususan vifo vya wapendwa wao. Na haya yanajiri huku takwimu za serikali zikionyesha kuwa maambukizi yanapungua nchini. Ruth Sarmui anaangazia familia moja katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, ambayo inaomboleza kifo cha mpendwa wao wanne kutokana na maradhi hayo.
James Macharia mwenye umri wa miaka 47 ni mwathiriwa wa hivi punde katika familia hii kufariki kwa COVID-19 wiki chache baada ya jamaa zake watatu kufariki kwa ugonjwa huu. Macharia aliye na watoto wanne alifariki tarehe 13 Septemba.
Nimekuwa na yeye kwa hospitali kama muda wa wiki 2 na nimeona kweli COVID si mchezo.
Familia hii inaomboleza vifo vya nyanya, mjomba, shangazi na sasa Macharia katika kipindi chini ya mwezi mmoja.
Huu ugonjwa umekuwa ni pigo kubwa ambalo limewacha wengi na huzuni na pia masikitiko.
Kila wiki ambao huwa inapita huwa napoteza watu ambao wanatoka kwa wodi yangu between 3 to 5, na hiyo ni jambo ambalo nimekuwa kila wakati nikielezea wananchi tuzingatie hii maagizo, kwa sababu huu ugonjwa waweza kuwa utakuja kumaliza watu wetu wote.
Familia hii imeshuhudia hadharani makali ya korona.
Tungependa watu waweze ku take care na serikali pia ijaribu vile itaweza kuhamasisha watu ili waweze kujikinga na hii ugonjwa ya corona.
Mtu akisikia ya kwamba hasikii vizuri, jambo la kwanza asiweze kujitibu, afike kwa hospitalini.
Aidha, jamaa hii inasema kuna haja ya wakazi wa Molo na Kenya kwa jumla kuthamini chanjo ya korona inayotolewa bila malipo.
Ningeomba chanjo iwe inasambazwa, inapelekwa katika mashinani, ndio wananchi wetu waweze kufaidika na hiyo chanjo.
Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.